Unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa kijamii kule Twitter @KBCChannel1, @BettyGatonye, vilevile kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV. Karibu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaura. Tunaanza na taarifa kwamba kundi la mwisho la wanajeshi wa Kenya waliokuwa kwenye kikosi cha kuhifadhi amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limerejea nyumbani baada ya mwaka mmoja. Wanajeshi hao walilakiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogola katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya kuondoka Goma leo asubuhi.
Alhamisi asubuhi, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Kundi la mwisho la wanajeshi wa Kenya waliokuwa kwenye kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaabiri ndege hii. Safari ya saa 1 na dakika 30 inawarejesha nyumbani baada ya mwaka mmoja katika eneo linalokabiliwa na mapigano la mashariki mwa Kongo. Mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogola aliwalaki wanajeshi hao.
The assignment you undertook as East African Regional Force is a testament to the collaborative spirit and shared responsibility within the East African community, and we as Kenya remain ready to embark on any other mission.
Baada ya serikali ya DRC kukosa kuongeza muda wa kuhudumu kwa kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki zaidi ya tarehe 8 mwezi Disemba, wanajeshi hao walikuwa wakirejea nyumbani wakiwa wameridhika baada ya kukomboa mji wa Goma kutoka kwa waasi wa M23 na kufanikiwa kuwadhibiti waasi hao kuambatana na jukumu la kikosi hicho cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The EACRF deployment enabled substantial withdrawal by M23 to locations as earlier designated, thus allowing EACRF's posture in the joint operation area. This deployment registered varying successes in the joint operation area. Critical was the protection of civilians, which was achieved through facilitation and enforcement of M23 and FARDC ceasefire, and further dominating zones threatened by armed groups. Albeit fragile, the ceasefire lasted from 7th March to 6th October this year, when it was breached following resumption of hostilities between M23 and FARDC.
Wanajeshi wa Kenya ndio walikuwa wa kwanza kupelekwa mashariki ya Kongo na wakafanikiwa kurejesha utulivu katika mji wa Goma ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Burundi, Uganda na Sudan Kusini waliungana na Kenya mwezi mmoja baadaye. Burundi, Uganda na Sudan Kusini waliungana na Kenya mwezi mmoja baadaye, huku Burundi ikisimamia eneo la Masisi, Uganda ikachukua hatamu ya kusimamia eneo la Bunagana, huku Kenya na Sudan Kusini zikisimamia maeneo ya Kibumba na Rumangabo.
Handing over of EACRF theater of operation to South African Regional Force was not planned. That was not discussed between the East African Community and the SADC. But it was our desire, and I have not talked about this once. I talked about it many times because normally in military operations, there's that phase that is referred to as relief operations.
Kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinaondoka wakati ambapo nchi hiyo inafanya uchaguzi mkuu, huku Rais Felix Tshisekedi akigombea muhula wa pili kwenye uchaguzi huo ambao una wagombeaji 19 wa urais. Abdiaziz Hashim kutoka Goma, DRC.